Yaani mwanaume wewe wa hovyo. Yaani ni wa hovyo. Huachi tabia yako yani. Yaani kila siku kitu hichi kimoja. Leo station hii, kesho station hii. Leo mfupi, kesho mweusi. Yaani kila design unazo wewe. Yaani sijui unajikutaje yani. Akijaleta hicho. Namba sendo za Ajuaye.
Sendo za Ajuaye.
Unaniuliza tena. Kwa mimi nijibu sendo za Ajuaye ziko sehemu fulani, naomba sendo za Ajuaye. Muone ulivyo wahovyo yani. Yaani kuanzia juu mpaka chini waovyo. Yaani hubadiliki, wewe sijui ukoje. Umalaya tu. Yaani unamfukuza mwanaume mwenzako kwa sababu ya hizi sketi, si ndio? Yaani uko tayari ufanye kazi na jua lote ili uje ugharamikie wanawake. Hivi wewe uchoki? Jua ili ulioni.
Huyo naye demu wako.
Wasikia, nishakulipa, unaweza ukajikataa.
Uone kwa kokota kokota. Haya, mimi na.
Oa. Cha wangu mmoja mwanangu.
Unasinzia ni mwenyewe. Nyayo kama yote.
Ah, umpata. Ah, nikaona mwanangu umeweka kinoma ikajawa na ndio ile kaisha kudondosha nini?
Sasa unanichukuliaje kwanza?
Ni ndio baba siwaamini kabisa.
Sasa kuchukulia wapi kuoa wewe?
Sema nini? Wewe fanya nauli ningewa maskani mwanangu.
Miayo hiyo shida nini miayo hiyo?
Ah. Nafikiri pate mwana mwanangu. Yaani hata kama wewe hapo ungetaka kuolewa ndio unaolewa na yule.
Ngoma jichanganya kinoma mwanangu. Mimi nakumbuka mara mwisho nilikula ilikuwa ni juzi mchana, naleta chakula nikala, usiku tukapitisha. Asubuhi nikala vitumbua hivyo viwili ambaye ni jana. Mchana tukapitisha, usiku tukapitisha. Leo asubuhi kaondoka tu. Mchana anakuja ananitimua, namlipia hela demu akaruka naye ndani. Wafikiri mwana huyo mwana Hamisi.
Sasa sikia. Twende kwanza geto ukale, alafu mambo ya nauli atafuata.
Wapi?
Geto
Unaona kana nani?
mwenyewe peke yangu yani.
Unakaa mwenyewe?
Ndio.
Twende.
Aza mwanaume.
Twende babu.
Yaani wewe party kweli anakuwa.
Anko, mambo? Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba, unaenda wapi huko?
Dukani.
Dukani. Hii jezi gani anko?
Yanga.
Yanga. Oh. Kuna mchezaji yoyote wa Yanga unamjua?
Ndio.
Nitajie mmoja nakupa zawadi.
Aziz Ki.
Ah, wow. Una akili sana anko. Sasa nakupa zawadi kwa vile umenitajia mchezaji, shika zawadi hii hapa. Unasoma anko? Unasoma darasa ngapi?
Watatu.
Hebu nihesabie kwanza hapo mpaka 10 kama kweli unasoma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah, wow. Unanifurahisha sana anko. Sasa kwa vile umenifurahisha, kabla hujafika dukani nataka nikupe zawadi nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Twende kwanza tuongozane.
Vipi mwanangu, mbona kama hivyo?
Umeona ile duara iliyochora hapo? Inamaanisha kuna kitu namaanisha. Nasema kisha kile ulichokuwa nacho weka hapo ndani ya duara.
Yaani kivipi imeanzaje yani?
Yaani unamaanisha kwamba kile ulichokuwa nacho weka hapo chini.
Kuba babake. Huyu bwana ananichukuliaje mimi? Unanichukulia mikavu. Hizo pigo zote mwenyewe ile ile kita.
Oya we.
Oya wewe.
Ulivyosema.
Oya. Vipi wewe malikula?
Vipi kama
Kama kawaida vipi?
Ambie.
Nyama. Ulikuwa unaongea nani?
Kuna ngala mshikaji mmoja hivi hapa.
Au sio? Haina noma mwanangu, changia hapo, wenzio wanachangia.
Changia?
Wanachangia, si unajua majitoleo babu. Wewe unachangia chochote ulichonacho ni unapita.
Sababu tunachangia nini hapo?
Oya, sieleweki au nataka niongee lugha gani babu? Changia, wenzio wanachangia.
Sio kwamba sieleweki, na sasa hapa nachangia nini?
Au sio? Kwa hiyo wewe unajichukuliaje babu? Ha? Wewe unajichukuliaje?
Wewe jichukuliaje kwa mfano ambao wewe unaonaje?
Ah, mwanangu. Unataka kujamba sema nani? Unataka kujamba? Unataka kujamba na kuuliza? Wewe jichukuliaje mwanangu? Tulia, tulia basi. Wewe jichukuliaje? Oya, mimi muuni babu. Oya, nakupiga mabusu unavimba ujue.
Sikiliza, huo uuni sio tushafanya uuni.
Au sio? Basi mimi muuni mpya, tulia basi. Wewe vipi babu? Oya, nitakuumiza mwanangu. Usilete hizo za Dija Kopa mwanangu. Nitakuumiza. Tulia basi. Wewe vipi? Wewe unaambia uchangia, uchangie wenzako wanachangia. Usichangie wewe nani?
Tulia, au unajiona rasta hizi? Wakati kina Batazari wanawapiga tu nyinyi tamaa zenu. Jinga nana anawarekodi. Tulia basi. Oya, oya Kinega. Babu yeye unanisumbua mwanangu, utalipia hii. Wewe vipi? Tulia. Haya, inuka juu.
Wewe sikiliza, sio unajikuta muuni sana. Hivi kuna muuni mmoja alikuja hapa alifanya na tulimwacha kama yuko anafanya na unajua sisi mnafanya sasa hivi.
Oya babu, mimi ni mpya mwanangu, afu hiyo shati nimeipenda mwanangu. I like wewe vua hiyo shati.
Sio kuvua shati.
Vua nivulie hiyo shati.
Mimi shati mimi nakuvulia, hii shati kwani kusemaje? Hii shati mimi nakuvulia.
Au sio?
Sio je ni hapa tunakulea.
Vua hizo sendo basi mwanangu, yaani unaongea huku unafanya vitendo.
Ah, masala wewe ukisikia sasa unasema sasa tunakulea.
Ah.
Mimi nakwambia ukweli.
Oya mimi ni mpya babu.
Mbili. Yesu takufikia.
Au sio? Mimi ni mpya mwanangu. Alafu sisi tukienda haturudi. Wewe vipi? Wenzio wanachangia hapo unataka usichangie wewe nani babu? Huyu bwana anayumba huyu. Watu sisi za Khadija Kopa. Si wauni, tukienda turudi.
Najikuta mrembo sana, sura laini ongo. Mimi mwenye kavu vibaya mno. Nimkwambia weka kila ulichokuwa nacho chini hapo.
Ah, unataka nipukutishe? Tulia sasa. Baridi. Tuli sasa.
Eh bwana.
Anapukutisha tuli sasa. Sio tuli. Huyu vipi mwanangu? Mimi anachukuliaje ile? Anaona mimi ndo ile, anaona mimi ni mweupe mlaini ndo hivyo au mimi mwenyewe namba kitambo. Yule afu unaonekana muuni wa Zanzibar, muuni una kilemba. Tulia sasa nikuonyesha picha picha. Si umefunga? Si umefunga? Mimi nafungua. Na kuonyesha kwa mimi mwanaume nafungua. Na cha kunifanya hauna. Tulia hivyo hivyo, tuli, tuli. Mamtu pita.
Oya we mazi. Ingia ndani.
Kuba babake. Oe, umenyanyua rasta. Umetibua rasta mwanangu. Hakuna macho kifanya. Hakuna macho.
Wewe shut up. Pumbavu mkubwa wewe. Unamkolomea nani wewe?
Oa, so nataka nipukutishe. Mimi ndo mwenye mpunga, mimi ndo mwenye hela.
Wewe usifanye mrembo unaongea sana huyo nani na huyo manzi huyo hapo. Ndambalulana na yeye.
Wewe unataka nitoe? Unataka nipukutishe, si manake unataka mali? Tulia sasa. Mbona nchola kama hivyo babu? Au ndo naandika maneno kwenye kanga? Talanta nyingi sana babu.
Pita on.
Oa pita. Ah, pita nimekwambia mpite. Wewe tulia.
Oya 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 oya.
Nafunga, nafunga. Ah, nimefunga sasa. Wewe
Wewe mwanangu unanichukuliaje kwanza wewe? Unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje wewe kwanza? Unajikuta muhuni sana sio?
ah, tulia sasa, tulia. We muuni umenicholea nisitoke pasipo kupukutisha. Na mimi sana kwambia hivi, ukiingia ndani ya dimbeli unapukutika wewe.
Oya wewe.
Ingia.
Sichekeshi na wala siparaguzi hapa.
Ingia wewe kama mwanaume ingia. Wewe kama muuni kweli ingia. Tulia sasa, so nataka nipukutishe. Tulia, natoa sasa natoa sasa.
Tulia sasa. Mbona unaongea sana wewe?
Mimi mbele mke nishindwa kusaula.
Toa kila kitu hapa, toa.
Sasa mama unataka kunidaisha mbele ya binti yule, mimi hapa sasa natoa kila kitu.
Ah, Saula.
Baridi.
Saula.
Unafikiri mimi na kazi sasa?
Saula sasa.
Sawa, sasa mimi sitaki kudhalilika mbele za watu. Una kama vile ja.
Oya wewe. Unamwangusha mwizi. Utaona mwanangu. Shamba wewe.
Yasini, nahisi leo mimi ndo mara yangu ya mwisho kuja huku kuliongelea hili swala tena, kwa sababu naona tunafanya kazi ambayo sioni matokeo yake. Sijui unanielewa au mnataka tutoe polisi wote kule waje walifuatilia hili swala huku? Hii kazi ikitoka leo mikononi mwetu ikaenda kwa polisi wengine, itakuwa ina maana gani sisi kuwa wapelelezi kwenye hii kesi? Huoni kwamba tutakuwa tunajishusha viwango? Tumefanya kazi kubwa ngapi ije itushinde hii kazi ya kitoto kabisa, Yasini? Na mimi nimekuamini wewe, lakini naona unaniangusha. Sasa nakupa siku hizo siku 3, iwe kazi imekamilika au kazi haijakamilika, naombeni mrudi, ili kama vipi tuangalie watu wengine wa kuwaleta kazini, kwa sababu tutakuwa tumeshindwa tayari.
Kwanza mimi nishukuru kwa hiyo nafasi ambayo umetugea nyingine ya siku 3. Mimi naamini itanitosha na nitalifanikisha hili swala kwa sababu kuna watu wengine nimeongeza kwenye kazi. Mimi naamini tutafanikiwa kabla hata hizo siku ambazo umetoa. Ndio.
Watu gani
Unajua huyu tunayemfuatilia ni muuni, alafu amtusumbua sana mitaa mingi. Na mimi nimeongeza wauni tu wa mtaani.
hivi? Yasini, Unatumia akili kweli? Hii ni kazi ambayo ipo ndani ya serikali. Unaenda kuwachukua watu ambao kwa madai yako unasema ni wahuni, unawaingiza ndani ya kazi nyeti kama hii, hali ya kuwa sisi wenyewe hatujui.
Kitu ambacho mimi nakutoa shaka, hao watu hakuna chochote wanachokijua. Alafu ni wahuni wa mtaani. Sasa ili kesi za wahuni ziishie kwa wahuni, lazima utafute wahuni wa mtaani ili waendelee kutusaidia. Mimi naamini wao hawatajua chochote na wataendelea kunisaidia kulifanikisha hili jambo.
Sawa, mimi nakuamini wewe. Halafu kuna sakata ambayo nalisikia ambalo lipo ndani ya huu mtaa ambao nyinyi mpo, kwamba sasa hivi watoto wanaibwa kila itwayo leo, watoto wanaibwa. Yaani nyie mpo ndani ya huu mtaa, bado tena linaongezeka tatizo lingine ambalo lipo ndani ya tatizo. Yasini, mnafanya kazi kweli?
Mwanzo tulifikiri labda pengine tunamshukia ni sio yeye, ila sasa kwa hii ndio imekuwa tatizo na limetokea kwenye mtaa ambao sisi tupo, ila limetugea nafasi ya kuturahisishia kazi ambayo sisi tunaifanya. Mimi naamini ndani ya siku 3 tutakuwa tumeshalimaliza hili swala.
Nakuamini na nimekuamini sana. Naomba usiiangushe hii idara kabisa.
Sitoangusha.
Ujue kwamba wewe ndo kila kitu kwenye hii kesi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukifanya vitu ambavyo sivyo, unaniangusha na mimi ambaye nipo kwenye huu mfumo. Sijui unanielewa?
Ondoa shaka kwenye.
Alafu vipi kuhusu yule kijana feki aliyeleta mzigo?
Yule hana shida sana. Mimi naona kwanza tungefuatilia kwanza hii kesi ngumu ambayo tunayo. Yule naye yupo, tuna wala hana tatizo lolote.